PerfectoTV.
Yangu imeanza mbali sana, yani muziki wangu umeanza mbali sana. Nisema nianze kuelezea ni yani story ndefu, ila in short nimeanza mbali
Ushafanya kazi zako binafsi?
nyingi sana.
Before ulikuwa uko chini ya usimamizi wa nani na umefanya kazi na nani na nani?
Nishawahi kuwa chini ya usimamizi wa ndugu Fela, Boss Fela, au wanamjua kwa Saidi kwa Mlinge. Yeah. Kashanilea na tushafanya kazi kwake. Nilipofikia umri fulani nikamwambia baba, namba kidogo nijichanganye na band, akaniambia okay, you can go. Yeah.
Kuna changamoto nyingi sana zinatokea kwenye bendi nyingi sana ambazo tunaziona zimeanza afu zinakuja kufa. Wewe kwa upande wako unazungumziaje na nyinyi ndio mmekuja sasa kwenye game watu wanaofahamu?
Hili mimi naweza nikalizungumzia, naweza nikasema kwamba unasema bendi zinakufa, si ndio? Bendi zinakufa kwa sababu ushibano wa watu na management. Yeah.
Okay. Na kuhusu swala la kwamba bendi hazilipi, ni ngumu sana kufanya kazi. Wewe pia unaichukuliaje kama changamoto kama msanii?
Kuhusu kama bendi,
Bendi zinakuwa yani hazilipi mkiwa wasanii watatu kuliko ukiwa peke yako.
sidhani kama hiyo ni kweli, maana kulikuwa kuna makundi mengi hapo zamani na mengine yana size 10 kama tukiangalia Kenya, Sauti Sol, wapo Melani, wapo Elani, so Melani, Elani wapo wanafanya vizuri, H the Band. Kwa hiyo ni mawazo yetu tu, lakini inawezekana watu wakafanya mziki pamoja mpaka
Kwa mtu ambaye anakuangalia sasa hivi, unampromise nini na una nini cha kumwambia kuhusiana na kazi zako na washawishi wa wateja zako ambao wanataka kusikiliza na unataka wakusupport kwenye muziki wako?
Mimi nachompromise au nachomahidi kwamba atege sikio kusikiza kazi zetu kwa makini, ataona utofauti mkubwa na ataona radha tofauti. Yaani ndani ya muziki wetu kuna radha tofauti na muziki aina tofauti, sababu tumekutana watu tofauti tunaofanya muziki tofauti.
Okay, asante.
Thank you.
PerfectoTV.